Kwa habari za michezo,
Jonathan Haruna Aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Deo Kanda ameleta taarifa ambazo sio nzuri kwa baadhi ya mashabiki, na hii ni kutokana na kupata injury katika mazoezi binafsi ambayo alikuwa anafanya katika fukwe za Seascape Hotel kunako viunga vya jiji la Dar es Salaam. Kama jinsi ambavyo inafahamika, katika kipindi hichi cha janga la ugonjwa wa corona, kocha wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Sven Vandenbroeck aliweza kuwapatia kila mchezaji program kwa ajili ya kuhakikisha anaendelea kuwa fit na ligi itakaporejea basi asiwe na shaka katika ile fitness yake na kuhakikisha kwamba wanakuwa katika programu ambayo mwalimu alikuwa amewapatia. Kwa hiyo tulishuhudia baadhi ya nyota wakiwa wanafanya mazoezi majumbani na wengine kama Deo Kanda alikuwa anafanya mazoezi katika fukwe za Seascape Hotel jijini Dar es Salaam, lakini pia nyota wengine kina Saidi Ndemla, kina Haruna Niyonzima wa Yanga na nyota wote ambao wanashiriki katika vilabu mbalimbali vya ligi kuu soka Tanzania bara, wakawa wana program zao katika fukwe mbalimbali za bahari ya Hindi jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Deo Kanda kama ilivyokuwa ada yake alikuwa anajitrain ama anajifua katika fukwe hizo za Seascape Hotel, na katika siku ya tarehe 14 aliweza kufanya mazoezi na ikawa ni siku nzuri, lakini siku ya tarehe 16 aliweza kufanya mazoezi lakini akaishia kujitonesha injury ya goti ambayo ilimsumbua sana baada ya kuipata injury hiyo kwenye mchezo ule wa watani wa jadi baada ya kufunga goli la pili, mchezo ule ambao ulifanyika mwezi Januari tarehe 4, na aliweza kufunga bao la pili na akaweza kupata injury papo hapo, na aliweza kutolewa nje na alikaa nje ya uwanja takribani miezi miwili na kabla ya kuweza kurejea, na akaanza kutengeneza programu ya fitness, kisha akaweza kurejea moja kwa moja katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam na akaweza kupick. Lakini injury ambayo alipata ilikuwa ni injury ya goti na ni kifundo cha mguu pamoja na goti ambalo aliliweza kumsumbua katika kipindi kile, lakini baada ya hapo alipona na ilithibitishwa na daktari wa Simba ndugu Yasin Gembe ambaye alimruhusu kuweza kuendelea na program za kawaida za timu, lakini pia program zake binafsi katika kipindi ambacho wanakuwa wachezaji individually. Kwa hiyo baada ya hapo Deo Kanda alirejea na tukamshuhudia kwenye baadhi ya mechi. Ulikuwa mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Singida United, dhidi ya Stand United chama la wana, na akaweza kucheza na akacheza vizuri, na baada ya hapo alicheza mchezo mwingine dhidi ya Azam FC akaweza kurejesha makali yake. Baada ya hapo tukamshuhudia kwenye mchezo dhidi ya Singida United akaweza kufunga mabao mawili na kurejesha ubora wake, lakini pia akawa ni mchezaji ambaye anaonekana kuimprove kutoka kwenye injury na kuelekea kwenye hatua ya kurudi kwenye kiwango kile ambacho alikuwa nacho kabla ya kupata injury. Kwa hiyo baada ya ligi kuweza kusimama sasa, wachezaji wakawa na training program zao, kila mchezaji ambaye alikuwa amepatiwa na mwalimu Sven Vandenbroeck, lakini pia kulikuwa na program ya fitness ambayo ilikuwa inatolewa na Adel Zrane ambaye ni kocha wa viungo katika klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Baada ya hapo wachezaji sasa wakawa wanafuatisha programu hizo ambazo wamepewa na mwalimu wao, mwalimu wa viungo, lakini pia kocha mkuu wa Simba. Lakini Deo Kanda na yeye bahati mbaya ndo hivyo, kama tulivyoweza kupata taarifa hizi ambazo zimeripotiwa na gazeti maarufu la Mwanasport katika siku ya tarehe 19 kwamba Deo Kanda aliweza kujitonesha katika kidonda kile ambacho alikipata kwenye mchezo ule wa watani wa jadi na akaweza kuumia, na mpaka hivi sasa tunapozungumza anaendelea kufanyiwa vipimo na kuanza matibabu ya awali kwa ajili ya kurejesha lile goti lake katika hali ya kawaida kabla ya ligi kuu soka Tanzania bara kuwa imeweza kurejea. Kwa hiyo bado madaktari wa Simba ndugu Yasin Gembe kushirikiana na jopo lake na kocha wa viungo wanatizama kwa ukaribu injury hii ama kujitonesha huku kwa Deo Kanda, na pengine anaweza akapatiwa matibabu, yani akaanzishiwa matibabu hivi karibuni ili kuweza kurejesha ule uwezo wake. Inaweza ikawa ni taarifa ambayo sio nzuri sana kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambao walikuwa wanategemea kutokana na tamko la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwamba ligi inaweza ikarejea baada ya wiki kadhaa. Basi walitegemea mziki ule wa klabu ya soka ya Simba, wakina Deo Kanda, kina Francis Kachi Kahata, kina Meddie Kagere na kina Clatous Chama utaweza kurejea katika mziki ule ambao ulikuwepo kabla ligi haijaweza kusimama. Lakini taarifa hizi zinaweza zikawa kidogo zimekuwa za changamoto kwa wanasimba na zitaleta namna gani ambavyo mwalimu Sven Vandenbroeck ataweza kufanya rotation ya kikosi chake. Lakini pia taarifa hizi zinaweza zikafungua milango kwa wachezaji wengine ambao wamekuwa wakikosa namba katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Unawazungumzia watu ambao wanaweza kucheza nafasi moja kama ambayo anaicheza Deo Kanda. Unamtaja mtu kama Ibrahim Ajib Migomba ambaye amepigiwa kelele sana na baadhi ya mashabiki kutokana na kutopata namba katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini pia unamzungumzia mtu kama Shiza Ramadhani Kichuya ambaye naye anaonekana kukosa nafasi katika klabu ya soka ya Simba, na hii ni kutokana na uwepo wa mtu kama Deo Kanda, Luis Jose Miquissone, kina Francis Kahata ambao wakipangwa katika eneo hilo ambalo wanacheza kina Kichuya na Ajib, basi wanaweza kufanya vizuri na kuleta matokeo ama impact ya moja kwa moja katika mechi ambazo wanacheza. Kwa hiyo injury ya Deo Kanda ni taarifa mbaya kwa mwalimu Sven Vandenbroeck, ni taarifa mbaya kwa mashabiki wa Simba, ni taarifa mbaya kwa kikosi kwa ujumla, lakini inaweza ikawa ni mlango wa kuonesha uwezo wa kina Ibrahim Ajib Migomba, kina Shiza Kichuya ambao wamekuwa wanakosa nafasi ya kutrain moja kwa moja. Lakini pia ukizingatia ukimzungumzia mtu kama Francis Kahata ambaye sasa yuko nje ya nchi, ambaye yuko pale nchini Kenya, na pengine baada ya mipaka kufunguliwa huenda akarejea hapa nchini Tanzania na akaendelea kufanya ile training program. Lakini hawa ambao wako wana nafasi kubwa sasa ya kumshawishi mwalimu Sven Vandenbroeck ili aweze kuwapatia nafasi ya kudumu katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, pengine mpaka pale ambapo Deo Kanda atarecover vizuri na kurejea katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba moja kwa moja. Kwa hiyo swala la injury linaonekana kuwa na sura hizo mbili ambazo tumeweza kuzitizama. Kwanza inaweza ikawa ni changamoto kwa klabu ya soka ya Simba na obvious ni changamoto kwa mwalimu kuichukua hiyo, kwa sababu Deo Kanda ni mchezaji ambaye licha tu ana uwezo mkubwa ndani ya Simba, lakini pia amekuwa ni mchezaji mwenye bahati kama jinsi ambavyo data na statistics zake zinaweza kuonesha ndani ya Simba, akiwa amecheza michezo 12 pekee, lakini pia akifunga mabao 7 katika michezo hiyo 12 na akiweza kutoa assist 4. Huyu ni mchezaji ambaye unaweza kuona ni attacking minded player, ni mchezaji ambaye ame aim kwenye kuzalisha magoli ndani ya Simba, ame aim kwenye kuisaidia Simba iweze kutafuta alama tatu katika kila mchezo ambayo inaweza kushiriki. Lakini pia bahati kubwa ambayo anao Deo Kanda kwenye michezo yote 12 ambayo ameweza kuanza ndani ya Simba, Simba haijawahi kupoteza mchezo wala kutoka sare katika michezo hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza kuona ni mchezaji ambaye anaweza kuwa na bahati ya design hiyo. Akianza kwenye mchezo basi Simba Sports Club haijawahi kupoteza mchezo huo, na pengine labda sare tu ndio inaweza kushuhudiwa katika mchezo huo, kama sare dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, lakini pia sare dhidi ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans ya mabao 2-2, ndo sare pekee ambazo Deo Kanda amezishuhudia wakati ambapo anaanza kwenye first 11 ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni mchezaji kama tulivyoweza kumzungumza, ni mchezaji ambaye ana impact kubwa sana ndani ya kikosi. Kwa hiyo ni changamoto kwa mwalimu kuichukua hii, lakini pia ni changamoto kwa baadhi ya kwenye kikosi kile na combination ambazo zimeweza kutengenezwa, lakini pia ni namna gani ambavyo wachezaji wengine ambao wako ndani ya Simba wataitumia fursa hii ya kuumia kwa Deo Kanda kuhakikisha wanamuonesha mwalimu alichokuwa nacho, ama wanaonesha kitu gani ambacho wanaweza kuofa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ukitizama kwa upande mwingine sasa, hii ni nafasi ya kutengeneza combination nyingine pengine ya Ajib, Miquissone pamoja na Meddie Kagere, ama kutengeneza combination ya Kichuya, Miquissone, Meddie Kagere pamoja na Francis Kahata kwenye eneo la ushambuliaji, ama kutengeneza combination ya Francis Kahata kama wing, ama kutengeneza combination ya Kahata, Chama pamoja na Miquissone ambayo na yenyewe imecheza baadhi ya mechi na ikaonekana kuweza kufanya vizuri sana na kuipatia Simba matokeo ya moja kwa moja. Kwa hiyo taarifa ndo hii, nami nimeona niweze kukushirikisha wewe kama mpenzi mtazamaji wa AS Azarsports, na katika kipindi hichi ambacho tunaendelea kusubiria updates za tamko la serikali kuhusiana na kurejea kwa ligi kuu soka Tanzania bara, basi ni vyema tukajulishana mambo ya kikosi, vikosi mbalimbali jinsi ambavyo yanaendelea, lakini pia wakati ambapo ligi kabla haijarejea inabidi wachezaji wafanyiwe vipimo na matokeo yake yakiweza kutolewa, basi tutawajuza kutokana na jinsi ambavyo walioidhinisha matokeo hayo na jinsi gani ambavyo matokeo yataweza kuwepo. Hem, nipe comments katika hii story ambayo tumeweza kuizungumzia muda huu. Unazungumziaje suala la Deo Kanda kuweza kupata injury ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba? Unahisi Itakuwa ni changamoto kwa Simba kupata replacement ya Deo Kanda, ama unahisi sasa ni muda wa kina Ajib Kichuya na wao kuweza kusimama na kumuonesha mwalimu wao Sven Vandenbroeck kile ambacho wanacho katika kipindi hichi ambacho Deo Kanda ameumia? Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.